Na any sikuwa yani na mtu anaweza ni support high school. So auntie yangu akanambia anaweza nitafutia kazi. Mimi nikakaa juu sasa uko mdogo unatafutiwa kazi gani, hauna ID. Kidogo kidogo kuna neighbor yake alikuwa hapo, akamwambia msichana wake Nairobi anatafuta msichana wa kazi. Ndo akamuuliza kama mimi, we started having feelings for each other.
With your son.
Yeah. Oh my God. I don't know, but it happened so fast that I didn't realize hadi ikifika place that we are going to sleep together.
Mlikuwa mnaishi kwa nyumba?
Nimetoka kwa bafu, mi nimeshtuka, nimepata mtu kwa kiti. Unajua ukitoka kwa bafu ukiwa peke yako kwa nyumba, how you move. So there I didn't realize it happened. And God.
But all this time you Welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell to inspire. Sometimes you get through a very tough childhood and things really turn out in a way you didn't expect. Tuna story ambayo iko hapa leo and hataweza kusema majina yake, tutakuwa tunamuita Naomi for today kwa sababu story yake si ambayo unasikia kila siku, ni kitu ambacho anajuta sana kiliweza kufanyika kwenye maisha yake. Tutaweza kumsikiza tuelewe, maana alikuwa ameniita akaniambia mambo haiko sawa na angependa pengine mtazamaji ama mtu yoyote atapitia hii video aweze kumsaidia na pia aweze pia kupatana na kijana wake, but acha tumsikize, nisiendelee kuongea mingi na story si yangu ila ni yake. Kwa tutakuwa tunaficha uso yake kama mtakavyoona. Karibu sana. Habari yako?
Poa sana.
So na kukaribisha kwa show. Sijui kwanza umesema utaki jina yako ijulikane, so kwa hii situation tutakupea tu jina, acha tukuite tu Naomi, but without even kuongea sana, nataka utupatie story yako, maana umeniambia kuna mambo kadhaa umepitia na si mambo mazuri sana, na niko hapa kukusikiza tuelewe ilikuwaje. So tuanzie tu story mahali ilianzia.
Sasa mimi nimegrow na life imekuwa na challenges mob. Yes, zimekuwa mob hata kama kila mtu ako na challenges zake, but mimi nili grow into a life yenye naweza sema ilinipeleka kuniharibia hadi maisha yangu. Sababu mi nimegrow up na step mom na nilipitia mengi sana huko kwa step mom, na mengi hata ingine ni mbaya sana, kwa sababu huyo step mom alikuwanga na son yake, na huyo son yake kuna venye alikuwa mkubwa kuniliko, and in a lot of times siwezi jua ni ngapi alitry kuni abuse sana. And if I say abuse, sio kunichapa tu, hadi ni ngumu.
Ni circumstances gani zililead wewe kukua na kwa mikono ya step mom? Mama alikuwa wapi?
My mama unfortunately my mama alipass,
Oh, pole.
na wakati alipass sasa ikabidi tu nilelewe na dad. After kukaa kidogo dad akaoa. So wakati dad alioa, A woman with a child, na alikuwa tu kijana mkubwa, but alikuwa high school. So hapo ni ilikuwa tu sawa mwanzo. Mwanzo ilikuwa tu sawa. Lakini nilipitia tu mambo mingi sana mabaya, kwa sababu into a point of hadi kuchapwa na kuni ya moto, hadi yani mambo mingi mbaya, na nilikuwa mtoto mdogo at that time, nilikuwa at the age of 7. So huyo kijana wake alikuwa tu, mwanzo alikuwa mzuri kwa sababu mama yake alimuonyesha kwamba mi ni sister yake, lakini kukakaa vile I don't know kama ni kuadvisiwa na mama yake ama ilikuwa aje, but aliniharibia maisha na njia kubwa sana. He used to rape me like almost every night. Dad na yeye alikuwa anafanya kazi mbali, so sikuwa na mtu naweza ambia ama naweza enda kumwambia kitu napitia. Na dada akikuja nilikuwa natreatiwa tu poa, but time moja tu nilikuja nikamwambia kenye nimekuwa nikipitia, but so kumwambia hivyo akaambiwa ni uongo, kwa sababu aliambiwa ni uongo kwa sababu ati kuna kitu nilisema ninunuliwe na sikununuliwa, ndio maana nadanganya. So dada alinichapa sana sana, ndio aliniambia nataka kuharibia mwingine maisha yake apelekwe jela. So mimi wakati nilichapwa, so mateso ikakuwa mingi juu hata dada unaona sasa ameingia side ya wale. Nasema nini na sasa ujue hapo ni ameanza kukua kuwa mkubwa. So siku moja tu mimi nikaamua tu niende. Nakumbuka hiyo siku nilienda, niliweka tu tunguo twangu tudogo kwa kabag kadogo tu, kalikuwa kabag ni kama ka shopping bag. Toka kwa gate nikapatikana ninapotea. Mimi nilichapwa.
Na huyo mama
Alinichapa wakiwa sasa na huyo kijana wake. Sasa dada yuko si ako kazi. Nilichapwa nikafungiwa miguu chini, nikahangiwa kwa jikoni. Nilihangiwa miguu ikiwa, yani nilifungwa kwa miguu ikahangiwa kwa post. Ile post watu wanaekanga kuni hapo juu. I was hanged upside down for several hours. Ya kutoka hapo sikukula, niliambiwa nikalale. Na ukitolewa hapo, nilitolewa nikatandikwa tena. Sikutolewa ati nilitolewa nikaambiwa niende nikalale. Nilichapwa, hakuna chakula, enda ukalale. Sasa hapo ilikuwa mchana nimefungiwa hapo na usiku imefika nikiwa hapo, wakaona maybe naweza kufa usiku, I don't know what they thought, kwa sababu walinifungua nikachapwa na nikaambiwa nikalale. So mi nikalala tu, ile attempt ya kupotea haikufaulu. Sasa nikakaa tu nateseka, mi kazi zangu, kazi zote ni zangu, uoshe vyombo, ufagie, uchunie ng'ombe majani na mbuzi uende ukafunge, ufanye tu kila kitu. Nzuri. Sasa mimi sikuwa najua kukamua. Hapo sasa hii ndio ilikuwa bahati yangu, sikuwahi enda kukamua.
Kupewa kazi ya kukamua.
Lakini kazi ingine yoyote sikutafuta kuni, kila kitu ni ufanye. Na juu sasa mi nilikuwa tu najua sister mmoja wa mamangu, so sijui mtu wetu mwingine. So siku moja tu walitoka wakaenda, sijui walienda wapi, walioga tu wakaenda. Sasa umeachiwa kazi zote kwa nyumba. Mimi nikajua tu wametoka wameenda. Vile niliona tu wamefika kwetu, kulikuwa na kona, so wangetoka ningetoka kwa geti niwachungulie na hawangeniona. Hapo nje sasa ni zile barabara za ushago ziko tu hivi na majani, unajua kumefensiwa na so nilienda nikiwafuata venye wanaenda, nika make sure wamepanda kwa gari, wameenda. Nikarudi nikabeba nguo zangu, sikubeba, nikabeba tu kidogo, sikubeba zote. So nilikuwa najua mamangu kuna pahali alikuwa amenipeleka kwa sister mom huku Kenol Murang'a na hapo hivi. So sitaki kusema into details sana. So mi nikaenda tu na niliomba lift. After nimetoka kwa barabara, sijui njia ya Murang'a ni wapi, niliulizia tu nikaambiwa gari nitapanda. Nikaenda.
Vile nilishuka, at least nilikuwa najua direction. Ile direction unakumbukanga tu venye mamanyu mlienda naye saa ukiwa mdogo kiasi. Ati sister yangu aliniona, mama sister mamangu aliniona. Manake nilikuwa hadi nimekanyaga chini, sikuwa na viatu. My aunt cried kwa sababu hakuwa anadhania mtoto wa sister yake anaweza kuwa anateseka hivyo wote, and she's alive. So akanichukua na tukakaa na yeye, like we stayed. Sasa hapo ujue nilikuwa nimemaliza hadi primary, so sikuwa enrolled high school juu sasa sikuwa na any, sikuwa yani na mtu anaweza ni support high school. So auntie yangu akanambia anaweza nitafutia kazi. Mimi nikakaa juu sasa uko mdogo, unatafutiwa kazi gani? Hauna ID. Kidogo kidogo kuna neighbour yake alikuwa hapo, akamwambia msichana wake Nairobi anatafuta msichana wa kazi. Ndo akamuuliza kama mimi naweza fanya. So akamwambia wacha apige simu, siku ni tule tusimu tu, akapiga tu, akaambiwa sawa, kuna naweza enda nijaribu. Juu unaona hawakuwa wanaamini naweza fanya, mimi ni mdogo, lakini unajua nilikuwa nimezoea saa kila kazi yote na ni kazi ingine ni ngumu kwangu. Toka nikiwa mdogo nimefanya kazi ya nyumba yote mimi mwenyewe. So nikaenda hapo and those people were very good to me. Place sasa nimeajiriwa. They were very good na nikakuwa kama one of them. Sasa story iliharibikia jana, it's like I don't know kama hiyo ni kitu ya men, sababu yeye I think he started kugrow feelings kwangu. Na mimi juu na mimi sasa mi okay, sasa hapo unaona mi nilikuwa nimezoea maisha mbaya. Najua there is no love, there is nothing. So kidogo kidogo like anajaribu kuniingiza tu box. Na one day tu nikaingia box. Kaa kaa kidogo, unfortunately nikapata niko na mimba. Na bado ningali mdogo ujue. I'm still a teenager na ndo hiyo mimba. Siwezi rudi kwa auntie yangu nimwambie ati sasa niko na mimba. And it's like I was sure these people, they won't accept me. So mi nikafika nikaambia sasa, nikaona it's better niambie, nilikuwa nataka kuenda tu bila kuambia what happened, ni nini, mbona ilinifanya niende, niwaambie bila kuambia tu nimeenda kwa nini.
Yes.
But I decided to tell huyo boy, nikamwambia it happened, niko na ball. He was okay with it. He was still young but hakuwa underage.
Hakuwa na issue ati umepata ball.
Hapana, alikuwa tu okay, akaniambia nitaambia mom na dad tujue vile tutafanya, but mtu hii hataenda place, tutakaa tu hapa. We stayed bila kuambia, alikaa bila kuambia. After ni kukaa one month, nilidhani amewaambia juu the reaction was still the same, walikuwa wananipenda tu bado. So I thought, hey, I'm okay because kama wamekubali niko na ball na nikae tu hapa, it's okay, and I was happy. So one day my madam akanotice there is something wrong. Ndio akaniuliza, mbona naona ni kama umeadd weight? Juu anaona like I have started to grow. Unajua hata kama haijafika miezi ya kukua mkubwa, niliadd weight mapema. But the pregnancy haijashow bado. And the signs sijifeel na kufanya kitu, niko tu msick. Aniambia atanipeleka hospitali. Mimi nilienda nikapimiwa nikapata niko na mimba. So the madam alikuwa amepanic juu aliniuliza, alikuwa nadhania ni ya bwanake sasa. And I was still young. Unaona sasa naogopa maybe inaweza kuwa police case. So alinijaribu nimwambie ni ya nani. Nilikuwa tense juu sasa nilikuwa nadhani huyu amewaambia, na sasa hapa nimegundua kwamba hajawaambia.
So I was like, sasa ni hivyo, either nikuwe street girl, sijui sasa nitaenda wapi, because I can't go back to my aunt in that condition. Sasa tukarudi nyumbani, 'cause sasa sijamwambia ni ya nani. Wakati tulienda hakuchukua reaction mbaya ati either anifukuze nini, juu anataka kujua kwanza what happened, mbona niko na ball. Mimi sikuwa mtu wa kutoka ati naenda nje ama atajua nimetoka kutembea. I was always inside. Hata nikipewa off, mi nilikuwa napenda tu kukaa. So after ameniuliza sana na sasa akakuwa mkali, ndio I decided to tell the truth. Kamwambia ni ya fulani, ni ya it happened this and that, na kapata niko na ball. So the reaction was hata sijui, because I was sikudhani mtu anageukanga tu Mara moja.
Mara moja.
Juu nilikaa huko for 3 weeks sasa after sasa wamejua, but I went through hell hizo 3 weeks. Nilipitia magumu apart from the huyo kijana, huyo mtoto wao sasa alikuwa tu ananitreat poa and hata walikosana hadi na wazazi wake because the way they were treating me. So ikafika place nikaona mimi siwezi vumilia and I decided to elope again. Ndo mimi nikaamua nikatoroka tu. One day walitoka kama kawaida, wameenda kazi. Good riddance. Hakuna mtu alikuwa amebaki home. Sasa singekuwa na mtu wa kunistopisha. Kaenda na hivyo ndo nilitoka huko na hawakujua tena nimeenda wapi na mtoto ama amezaliwa ama hakuzaliwa.
Ulitoka kwa mikono yao.
Eh. Yeah, sasa my pregnancy is about 2 months, 2 months and some weeks. Mi nikaenda sasa, sijui hata unaenda wapi. At that time hata naenda tu, bora tu niende, sijui naenda wapi. Tule tu pesa tudogo nilikuwa ninato. I went nikatafuta kanyumba ka 2,000 nika rent. Ka plot yenye nilirent sasa nimetoka hata Nairobi, siko Nairobi. Nimekuja side za Thika. Nikatafuta kanyumba nika rent, at least nilikuwa najua niko na pesa tunaweza nipea chakula for either a month kabla either nipate kibarua ya kufanya ama kazi ya kufanya. Ndio nikakuja nikapata mtu, nikakuja nikakomboa nyumba, nikapata a madam kwa hiyo ploti alikuwa anauza melon, ndo at least akaniconnect na nikaanza hiyo biashara nikiwa na ball tu because I did that hadi nikapata mtoi, nikisave up tu hadi nikapata mtoi. Wakati nilifika sasa karibu kujifungua, there was this man in that plot na alikuwa tu ananiona, so alikuwa anajua sina bwana, I'm alone, na hata alikuwa anajua nilikuja kwa hiyo ploti na nguo zangu peke yake. Unajua unakomboa nyumba, you have nothing. So they knew I have no one. They don't know any of my family member. They know nothing. Na hata mimi Yeah.
They only know you.
Nilikuja place hata sijui ni wapi naenda, ni ile tu unakutanga, si ni residential area na kuna watu, nitafute nyumba nisikie ni pesa ngapi, kama naweza niweke hapo, bora niko na roof under my niko na I have a roof So after huyo mwanaume sasa ameona, actually nilikuwa karibu kupata mtoto sasa, wakati ameanza kuongea, unajua ni ile unadhani tu ni mtu anakuongelesha tu and akaniambia, "Hey, msichana."
Over your head.
Ile saa after kuongea ongea, unajua mnaongea na mtu na mnaanza kukuwa friends in a way, sasa anaanza kukuuliza hata maisha yako ya ndani kidogo. So ndo akaniuliza, "Mbona ulipata mimba ukiwa mdogo hivyo?" So nikamwelezea hadithi yangu yote ya maisha venye nimekuwa na nini na nini, I'm an orphan na sijui place naweza enda kwa sasa. Ndio maana nilikuja na sasa I'm okay kwa sababu nakula, nalipa kanyumba kangu na niko tu sawa.
Akaniambia, sasa ukipata huyu mtoto nani atakutafutia hiyo time? Nikamwambia nimejipanga kwa hata kama nita nini mwezi mmoja nitapumzika tu mwezi mmoja, nimejipanga. Nikipata mtoi nitakuwa tu sawa. Sasa huyo mwanaume sasa like it's like amegrow sasa interest na mimi. Juu I remember akiniambia usijali, naweza kuwa we ukisikia tu umefika time ya kupata mtoi, we utaniambia tu, mimi nitakusaidia place wewe mimi nitaweza. So hapo nikajua, I have an angel here. Aya, mi tukakaa tuko marafiki, nafanya biashara yangu. Sasa nikafika due date ikafika, nikamwambia najisikia venye hivi hivi. Unajua sasa tuna communicate na simu. Akaniambia wewe usijali, wewe venye tu utasikia uniambie tu, and I did the same. Ni mtoi kakuja, nikamwambia vile nasikia nasikia kama naenda hosi sasa. Na yeye mwenyewe alienda akatafuta taxi, kaenda hadi Thika Level 5 na nikapata mtoto, mtoto wa kijana. Wow, I was happy sababu nilideliver tu poa. Si unajua saa I was worried nisiambiwe nitaenda CS na niko ni mimi mwenyewe na okay, huyu ameniambia atanipeleka, but you know, huwezi taka mtu hajakuoa, si boyfriend yako na ni ile tu ameoffer help. So sikuwa naomba, nilikuwa naomba Mungu tu asifanye niende kwa CS. Nipate mtoto vizuri, after one month nirudi kwa kazi. So mwanaume like I think alinifolia tu because I also felt in love with him na we started something. Ananisaidia actually, he supported me for 2 months, for 2 good months nikiwa sasa nimepata mtoi. From there ndo akaniambia kuliko ukae huko kwa nyumba na siwezi taka kulipa hizo nyumba mbili juu mimi nimeamua akaniambia we can move in together now. Sikuwa na option. We moved in together na tukaanza life. Sasa now it's like I got married now. Mtoi bado ana grow up. Tuko tu sawa, tuko na peace, ako na kazi yake ilikuwa mzuri at least tulikuwa tunakula, tunalipa nyumba ya two rooms, ilikuwa double room. Tunalipa nyumba na tuko tu sawa. Mtoto akafikisha miaka 3 sasa. Akapata mimba ya pili.
Aya.
Sasa it's some years. Nikapata mimba ya pili. The man was good, loving, anapenda huyu mtoi kama wake tu. Hata hakuwa like hawezi sema sio wake. Aya, after nimepata mimba ya pili ikakuwa tu sawa. But along the way before nipate mtoto mambo zikaanza kuwa zinaenda like unaona si kawaida. Ananyamaza, ameanza kuchelewa kukuja, like kuna time atakuja asubuhi like na hatasema sikuji, but yeye alikuwa supportive hata kama hakuji, hata kama amebadilika, character yake imebadilika, sasa ameanza kukua mkali, but alikuwa anaacha support ya watu, chakula nini, kulipa nyumba, alikuwa tu sawa until one day sasa akaniambia, sasa tumekaa nikapata mtoto sasa. Kupata mtoto nikakaa, aligoja hadi nikamaliza maternity leave. Akaniambia mimi nimepata kazi, nimepigwa transfer Mombasa. Sasa mtoto ako na miezi 3 na niko na huyu mwingine wa miaka 3. Nikamwambia kama ni kazi poa ufanye, ila sikuwa na in support of that sana. Juu hata huku nilikuwa tu naona tunafanya poa. But sasa akaniambia ni kazi ni hii yetu, lakini nimepigwa transfer, so nimefanyiwa raise. So lazima mshahara itapanda tu. Nikamwambia kama umeona ni sawa, mimi sina shida, nitakusupport. Borake si utakuwa ukikuja.
Mimi akaenda Mombasa na communication tu ilikuwa tu sawa. Saa yake ilikuwa mzuri juu hata aliniwekea kazi ya duka. After kuniwekea kazi ya duka sasa tuko tu sawa. After kujua mimi naweza, kila mtu ako na uzuri wake na ubaya wake. Naweza sema alikuwa mzuri kwa sababu hakugoja ati ameniwekea kazi ya duka sasa support imeishia hapo. Aligoja hadi ikapeak, ikamaliza 6 months. Sasa akaanza kuniambia kitu fulani nifanyie, nimlipie school fees sasa ya mtoto. Nani mi niko tu sawa.
Na before alikuwa anafanya kila kitu.
Ehe, alikuwa anafanya kila kitu. Sasa huyu mtoto huyu ana grow, huyu mwingine ana grow bado ya okay.
Yeah.
Yeah, akaanza kusema sasa ile nini ya chakula sasa wewe simamia bili ya chakula kwanza, this time round siko poa. Nafika place ananiambia hadi nyumba wewe fanya kulipa saa hizi na unajua unalipa sasa nyumba mbili juu kuna ya kazi na kuna ya kuketi. Anaambia wewe sasa nifanyie hivyo hivyo, akaenda akiachilia kila kitu. Ndo okay kwa sababu niko na pesa, so at that time sikuona ugumu wowote. Ikakuja na sasa hiyo time yote yeye alikuwa anaenda akikuja, anaenda akikuja. Sasa hii time ameanza kukosa support, imeanza kuisha. Ameacha kukuja nyumbani sasa. Hata akipewa off akuji, na alikuwa anakuja off zake zote. Hakuji nyumbani, like we stayed for a year bila yeye kurudi nyumbani. Until one day akakuja. Nakumbuka alikuja na vile tu alikuwa amevaa nguo, hakukuja na kitu chochote. Kuna documents alikuwanga ameacha kwa nyumba. Akakuja akaniambia hata kitu imenifanya nikuje ni hizi documents, but tuliargue sana. Hiyo time alikuja we argued a lot. Nikamuuliza mbona uliacha kusupport hadi watoto? Mbona hukujangi nyumbani? We argued. Sasa ikafika hadi place nikapigia mama yake.
Oh,
Tukiwa sasa hiyo time amekuja, before nilikuwa nampigia mama yake nikimwambia venye anafanya na hakuji sasa. Hata it's like I don't know what is happening now. Mama yake akaniambia ile time atafika wewe unipigie simu. Ndio in the argument mimi nikapigia mama yake. Akasikia sasa tuna argue call ikiwa on.
Yeah.
Akaniambia kata kwanza wewe nitakupigia. Juu mimi napiga simu naongea na mama yake na yeye bado anapiga kelele. So mi kukata simu ananiambia hata kitu nimekujia ni hii, amenionyesha vitu amekujia na zile nguo alikuwa amebakisha zile ziko tu sawa zenye hazijazeeka, akazipack zote kwa suitcase. Akaenda. Hakungoja hata tuongee, hata hakulala kwa hiyo nyumba. Akaenda. Wakati alienda, nao hapo ndo nikanote kuna either alioa or something.
Amekuwa akibehave weird for some time.
So sikutaka kuguess sana. Nilisema ipotelee mbali tu. Nimelelewa in a hard way. Now it has come to another session ya life yenye nafaa ku take care of me and my children. Na ni sawa tu. But I thanked God that time kwa sababu alikuwa ameniachia support ya duka, so sikuwa na stress. Sasa tumekaa miaka ikasonga. Miaka ikasonga tu na support watoi wangu wanakuwa wakubwa, sina stress. Sasa mtoi wangu akafika kwenda high school. Ampeleka, alienda boarding school. Najua mama anachama na nini. So sikuwa na stress zozote, nilikuwa nimejipanga before. Mtoi akaingia high school. Wakati aliingia high school, niko tu lonely, niko peke yangu, ako tu sawa. Natamani tu arudi nyumbani and I was very happy wakati ako tu home. Na nalipa school fees, kila kitu nafanya, I'm good. Tumefika sasa, amefika form 3. Ni kijana mkubwa sasa. Kwanza alikuwa mkubwa tu. I was happy to see him like that. Na ni mimi mwenyewe nime take care of them. So unfortunately, I don't know what to say, but ni kitu inakuanga disturbing sana nikianza kufikiria hiyo kitu. Sababu like nikikumbuka sahii na huwa na regret sana. Sababu God, it's hard, but I have to say it for someone else out there.
Asiyejipata place nimejipata. We started having feelings for each other.
With your son.
Yeah. Oh my God. I don't know, but it happened so fast that I didn't realize hadi ikifika place that we are going to sleep together.
Mlikuwa mnaishi kwa nyumba size gani?
Ilikuwa one bedroom.
Okay.
Yeah. So unaona hadi bathroom iko kwa nyumba. I remember one day nilienda kwa bafu, si niko na towel tu. Siku realize mtu hii ataingia kwa nyumba kama si yuko. Mi ni na mtu huyo mwingine na yeye hiyo wakati alikuwa ushago. Hakuwa, nilikuwa nimempeleka kwa anti yangu. So nimetoka kwa bafu, mi nimeshtuka nimepata mtu kwa kiti. Unajua ukitoka kwa bafu ukiwa peke yako kwa nyumba, how you move. So there I didn't realize it happened. And God,
But all this time he was in boarding. So this time kidogo anakuja holiday.
holiday. Yeah. So oh my goodness. So it happened. The unthinkable happened, but I always regret it. And I wish that day irudi tu, kama tu inaweza rudi nyuma, I will correct everything. So after that time, like I started having this weird feeling hadi nikimwona na msichana I was jealous. Na hiyo ilikuwa inafanya tukosane sana. Like mbona kuna msichana hapo and yet he did this. So tumekaa nikapata I am pregnant.
So it happened one time and now you are pregnant.
Yes.
Haikuwahi jirudia.
Haikuwahi jirudia. So nao sasa nimeshindwa nitafanya aje kwa sababu ni kama kitu mbaya sana kwa our culture.
Yeah, it's not a good thing, but I won't judge you.
Yeah. I really regret it kwa sababu since that time, but sijui kama ni ya Mungu ama ili happen aje, kwa sababu after several attempts of nitoe haikutoka.
Oh, pregnancy.
Yeah. But after imefika miezi 5, I don't know what happened, kwa sababu I started bleeding. Na hapo tu ndo nikaenda hosi, nikaambiwa zile attempts nilifanya they zilifanya kukuwe na complication, and now it's happening, ni kama miscarriage, hata haieleweki ni nini. I had to call my auntie now, ndio akakuja and I, yeah, before ndio tukaongea, nikamwambia everything that happened, and she was very angry because she never thought it will happen like that.
The one ulikuwa unakaa naye.
So after that mimi nikamwambia sasa kitu iko sasa, nimemwita hosi, nikamwambia kitu iko sasa juu sasa ule mtoto mwingine si alikuwa ameenda kwake hiyo time, namwambia hivyo. Sasa ako huku hana mtu wa kukaa na yeye, kwa hivyo itabidi amchukue tena after hii period yote niko hapo juu. My son, after kurealize what happened, my son went missing. Sijawahi muona tena and I regret it because
At what point did he now go missing after this act?
At what point did he go missing?
After him realizing that I was pregnant,
Oh, okay.
that's when he went missing. Because at one point aliniandikia message akaniambia after hiyo time we did that thing. Sasa hizo siku zingine kwa sababu sikuwahi taka tena like that, and it was shameful. He was dragging me and he was doing it.
He was dragging you.
Yeah. So I realized maybe I even did not get pregnant first time because he was doing it without my knowledge. And waking up, I find myself like funny, but I couldn't think ingekuwa hiyo.
Oh, the whole thing iko ina happen kama you are in your normal state.
Yeah, apart from that one nilikuwa kwa bafu.
Oh, so you unajua this one moment yenye unakumbuka the first time.
Yeah.
But now later you came to realize it was happening.
Yeah, it was happening.
Okay.
And I didn't know. So I don't know where he is till now. I have looked for him. I have reported to police. Sijawahi muona. And the other one, my aunt alikaa na yeye akasema tu atakaa tu na yeye. Now I have been looking for him everywhere. And it has been so stressful because hata my aunt aniongeleshangi right now. He took my son and said, hataki maybe kitu kama hiyo iwahi happen tena. Now I've been looking for help everywhere. Nione kama naweza mpata. Sijui, siwezi taka kudisclose nini yake apart from kwa polisi, but si kwa mtandao. Now, I don't know. It's so stressful. And it is painful because whenever I remember kenye ilimfanya aende, it breaks me down. Yet I don't have anybody to confide in. And
Because now your auntie, the only auntie now that you had as family.
yeah, it's like she has disowned me. Now, niko tu namtafuta. Sijui nimtoe wapi. Nilifanya makosa najua. Hata kwa tukienda kwa culture tunapata ilikuwa makosa kubwa. But I can't do anything to find him. He's my only son right now cause huyo mwingine alichukuliwa na hata sijawahi muona.
Alichukuliwa na babake.
No. Alichukuliwa na my aunt. Because my aunt reported me to the other members of the family, wazee of the family. What happened, but they didn't, at least I thank God they didn't take me to police because it wasn't me, like, haikufanyika sana kwa hiari yangu. So, I don't know. I don't know what to say, but it pains me to say that right now I have nobody. Even the babies that I don't know. I don't know, because even hao watu ambao nimezaa sioni. I don't have my parents. I don't have anybody.
You are on your own.
I am on my own.
And now this burden that is on your neck kabisa.
Yeah, I don't know what to do. I have done everything that I could. Everything in my power kuangalia kama naweza mpata. At least kila makosa hufanyika. Hizo hata si makosa, it was a sin. But siwezi taka kuwa lonely like this. I just want my children and nothing more. Sababu when huyo sasa baba yao mwenye alikuwa baba yao alisikia what happened, he came akachukua hadi duka.
Ile duka alikuwa amekufungulia?
Yeah, he took everything. And now I have been struggling kuishi tu, but I thank God nimekuwa nikisurvive. But na kuappeal to place unaweza kuwa, your mom is looking for you and I really need to see you. I'm so much alone. Your brother went and No, niko peke yangu. Hatuwezi kaa pamoja, but I need to see you. That's all. And I'll talk to any other person ambao unaweza kuwa unapata feelings na siblings ama na either your dad or either your mom, any family member.
Family.
It's a sin before God. Na utaishi kuiregret for the whole of your life. It is very good to avoid it kwa sababu utafurahia umeiavoid. It has consequences and they are very painful kuliko kuishi kwa jela. So try to avoid everything like that one. Ni mbaya, it's a sin. Na sio sin tu, it's a punishment. Ni kama tu punishment. So usiaitaka kuishi maisha yenye naishi saizi. I'm just lonely. I have nothing, I have no one. Hiyo singetaka.
Mhm.
Singetaka nipitie kitu kama hiyo. Sikuwahi dhani nitawahi pitia. Mi nilidhani tu nitalea watoi wangu hata kama nimelelewa na shida, nimelelewa na circumstances zenye ziliniforce kufika hadi hapo. Because I believe if I didn't go through hiyo life yenye niliendea nikiwa mdogo, I know singefika hapo. And to you parents, umeachiwa mtoto na mtu under your care, huyo sasa wewe ndo ni kama mamake ama kama babake, mwangalie tu kwa upendo kama mtoto wako. Yes, I know the love will not be there kama mtoto wako, but jaribu tu kumwonyesha like you're there for her or for him.
Mhm.
Because hata hii kuingia kwa shida a blame wewe. Like right now, I always say they started journey yangu ya maisha na machungu. Wao ndo walifanya nianzie kazi ambayo ilinipelekea kwa hiyo uchungu yote.
Yeah.
Singejipata place niko sahi. Yeah.
And the only time now ulikuwa umefind at least life has changed na things zimekuwa better.
Yeah.
Now this whole thing happened.
The whole thing happened. Singepata ball nikiwa mdogo. Singepata ninajiangalia mimi mwenyewe bila mtu mwingine. Singeenda kuajiriwa kazi ya nyumba, nipate ball and then nigeuke vile niligeuka. Ningekuwa tu sawa.
One thing naweza kuambia, first of all you have to forgive yourself. You know, even looking for your son na we mwenyewe you need to sit and reflect and uangalie uone it wasn't your fault.
Yeah.
And if the first thing it happened, there were so many regrets and now later on how things zilianza kufanyika, it was even sad. First of all, you need to forgive yourself. Hakuna kosa kubwa mbele ya Mungu. You forgive yourself, ask God for forgiveness. And now through forgiving yourself and God, I mean, God, if you've asked God for forgiveness, God will forgive you. Now you can reach out to your son. But I know already now you feel the guilt, it's really working on you. So even as we reach out, we try, maybe your son will come across this video, because even if everyone else won't recognize you, at least your son ataweza kujua this is the voice, this is my mom speaking out, na ata reach out. And we hope that one day we'll sit here akituambia how things transpired na the kind of life he is, kama mshasameheana. I really feel for you and sitasema naelewa sana because it's si kitu nimepitia, but I feel your pain. Things zitakuwa better. Sorry for everything, because having a tough childhood and when things now zimeanza kupata the way zinaharibika, it's really sad. And I wish you well in trying to find your son.
Thank you.
Kama ni mtu utafute mahali uongee na yeye, but already hata watu watakwambia maybe in this video people will give advice on what we can do. Thank you so much kwa kuongea na sisi. Sijui kama uko na kitu ingine ya kusema kimalizia.
Mimi kitu tu ningesema to everyone ambayo aliona tu nimefanya makosa, of which ni makosa, ningeomba msamaha kwa society. Naomba tu wanisamehe, even to God.
Najua tu Mungu atanisamehea kwa sababu he says to us that tukienda kwake bila hypocrisy, yeye hutusaidia na hutusamehe makosa yetu. That's all.
Okay. Thank you so much na God akuna feel free and forgive yourself. Hiyo ndio the most important thing, and hopefully God atasaidia your son will show up na things will be okay.
That's true.
Okay.
Thank you.
Personally siwezi, I can't judge this woman. Things happen. Shetani naye pia ako right, left and center. Aki wanasema the devil is like a roaring lion seeking who to devour. And in this case I feel it's that case. Unaona, so things have not been okay for this lady. It's not an ordinary thing ati inafanyika every other day. But let me know what you think in the comment section so that we can help out. Na msikuje pia na matusi because things are, society imekuwa in a way we can't understand. So that has been her story. I have been your host, Mercy Ndaro, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.